Nacho kitu, sababu sijakosa kitu. Kabala wewe utaondoka, banati zako na watoto wako wataishi vipi? Akaambia, waogopea banati wangu na watoto wangu, nimewekea kitu hakimaliziki, nimewekea Suratul Waqia. Wakishika Suratul Waqia hawatakosa chakula hata siku moja, kwa sababu ukitaka chakula siku zote Suratul Waqia usisahau, lakini usisome kwa ajili ya chakula, soma, Mungu atakupa chakula. Sijui umeelewa? Usiosoma ni Suratul Waqia kwa ajili ya chakula, soma, Mungu atakubariki katika chakula. Mwenye kusoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, mwenye kusoma Suratul Waqia kila siku hakosi chakula, lazima atapata chakula. Lakini usitumie Qur'ani ikawa sasa ni kazi yako, mimi nasoma surati hii chakula. Kama yule mmoja alisikia mwenye kusoma surati Taha, kama una deni hata alipiwa mara moja. Kama una sasa, kama una deni na adaiwa na atashtakiwa, akasoma surati Taha mara ya kwanza, mara ya pili, usiku mpaka mara saba. Siku ya pili akasoma tena, siku ya tatu hapati kitu, alishika msafu. Wewe Taha, shauri yako, mimi sitaaibika, utaaibika wewe. Mmekusoma mara tatu na kufanya kazi na watu watakuaibisha wewe. Sasa shauri yako, fanya utakalo. Inena vile mlango wa gongo, kuna mtu amletea pesa. Kama asante Taha, mmekuona. Asante sana Taha, mmekuona, nakushukuru. Ah, sivyo. Dua hufanya kazi ukikusudia Mwenyezi. Ukikusudia dua haifanyi kazi. Mwenye kuswali alfajiri siku 40 kapata takbiratul ihram atapata amani, barua mbili, baraatu minan nifaq wa baraatu minan nar. Siku 40 ukaswali usikose takbiratul ihram utapata, na utapata nuru. Mwenye kuswali salatul fajri atapata nuru katika moyo wake na ataondokewa na dhiki yoyote alionayo. Ule mmoja aliswali siku 40 hakupata lolote, akamwendea shekhe akamwambia, mbona hukupata lolote? Akamwambia, wewe uliswali uyapate hayo ndio utapata. Swali kwa ajili ya Mungu ndio Mungu akupe. Wewe swali kwa ajili ya Mungu, Mungu ndio atakupa. Sio uswali kwa ajili hii, hapana. Zile dua zetu nyingi hazijibishwi, hatuna haja ya Mungu, tuna haja ya dua. Hii ni dua ukisoma utapata pesa, nataka pesa. Hii ni dua ukisoma utapata hivi. Hapana. Suratul Waqia ni sura ya utajiri. Suratul Waqia ni katika sura ambayo kwamba ulama wamezipanga katika Sabul Munjiyat. Kuna sura ambayo kwamba inaitwa Sabul Munjiyat, wamezipanga na ukisoma kwa ikhlasi utaokoka na matatizo yako. Shida ndio ya kwanza.